Na uteo na anko, huyo anko enda chukua pesa ya mama, anachukua. Ananiambia mama, mahali pesa yako ilikuwa anko anaweka ni pesa nyingi sana. Basi sina kitu. Lakini kwa muonekano ukiniangalia unaona mimi ni mtu niko na kila kitu lakini sina. Alitumika na akawa ananiambia mimi nilikuwa sielewi. Maanake sikuamini, ni brother yangu tumbo moja mkubwa, first born kwa familia yetu. Aliishi kutumika hivyo huyu mtoto. Mpaka saa hii pale juzi ukasema wenye watoto wenye wanafanya mtihani KCPE hiyo tukasimama. Yuko grade 6 saa hii, masomo ilikuwa imeshindikana. Lakini nashukuru ameweza kufanya mtihani. Basi mtoto alikuwa alikuja
Kwa hivyo alienda akafanya mtihani na alikuwa hataki kwenda shule.
Na hata jina alikuwa hajui kushika kalamu na kuandika jina yake hapo namuona.
Na sasa alifanya mtihani nilipomwombea.
Amefanya mtihani.
Haya. Jamani. Ai, leo tumehubiri. Na kwa kweli kabisa Mungu kuna kitu alikuwa anataka ujue kupitia hii kanisa. Ndio ujue ukija kanisani ni nini unafuata. Hii siku ya leo ni kujua mahali unaabudu. Haki. Eh. Ah. Huyu ni wa 15. Kwani unamwogopa mama? Ulikuwa ukienda shule yani haushiki chochote kabisa? Mpaka wanafunzi wenzako wanakucheka. Hey. Jamani. Unaona vile watoto wanatekwa akili? Hata kuna mtoto mwingine wa huyu mama. Amen. Mtoto alikuwa mkorofi. Mara amesilimu, mara sijui yuko hapa kweli? Yuko? Ah, ni sawa, yeye sasa hivi Mungu amemfungua, haina shida. Sasa ulifanya mtihani? Ulifanya mtihani? Usijali. Nitakuombea na Mungu atakufungua. Baba, mtazame mtoto huyu akombolewe akili zake, fahamu za mwili wake, kuanzia kichwa chake Baba hadi kwa miguu Baba, asitumike tena na mapepo wala maroho za madevilish Baba. Kwa nguvu zako na kwa roho wako Masia, akawe kijana mzuri mwenye kuheshimu wazazi na hata wazee, hata babu yake na mama yake na nyanya yake, katika jina la Yesu akakombolewe pamoja na bradhake, wawe watoto wazuri wenye baraka, nyota ya baraka, nyota ya mafanikio, chochote kilichoenda kwao kikarudi katika jina la Yesu. Haya.
Sasa ile kitu aliniambia ni vile anaogopa. Huyu mtoto ana huduma mbele yake. Manake jana venye nilitoka kazi nilikuwa nimechoka nikakaa kwa mlango. Sasa wao ananiambia, "Mama, mbona unakaa una mawazo?" Lakini mawazo inarudisha huduma yako nyuma.
Na ni kweli.
Nikamwangalia sikumjibu.
Na wakati nilipokuambia kupitia yale maono, nilipokuwa nachagua Mungu amenipatia ni kwamba niombe nichague waombezi, nilikwambiaje? Walikuwa hawa? Hawakuwa? Na mbona walienda kuambia kile kile nilichokuambia?
Sasa ile kitu aliniambia mama, mimi tumeingia kwa ile kanisa, sisi ni wageni lakini wewe si mgeni kwa ile kanisa. Na una mawazo kwa kuwa mimi nitasoma vipi? Mimi ni wa pastor na pastor atajua vile nitasoma.
Basi. Hao ndio watoto wangu. Amen. Basi. Sasa kama tulionana siku moja, alijuaje wewe ni wake? Si Mungu alikuwa amemwambia? Aiwe. Kitakachounganishwa na Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kukitenganisha. Huyu anasoma. Utakuja kutoa ushuhuda mkubwa hapa. Amen. Anasoma huyu. Hata ukikosa pesa, babu yake yule, tutamwombea yule mzee amsomeshe yule mjukuu. Akuone
Hiyo roho naiweka ya kumsomesha hiyo kijana, namwekea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hebu mwekeleni mikono, elekeza mikono.
Elekeza mikono. Sahii hana babake mwingine ni huyu.
Amsomeshe huyo kijana na wala huyu mzee asipungukiwe kwa ajili ya kupata pesa ya kusomesha yule kijana. Maana nimeonyeshwa yule kijana atakuja muinua huyu mzee na atambeba vizuri. Sema amen, amen, amen. Nenda kusalimia yule mzee alafu urudi. Urudi. Salimie vizuri. Salimie. Salimie kabisa. Pigia Yesu makofi. Amen. Imewezekana. Nishamaliza kazi. Yaani mambo ya Mungu yanaenda hivyo. Kuna lingine? Mtoto amesoma huyo. Kwisha. Haya, na wewe unasemaje?
Sasa
Ulikuwa unakuja hapa na makoti koti. Makoti yako wapi? Ama mlikuwa mnamuoni? Kuna joto anasikia baridi. Alafu anasema naenda wapi? Ulitoka baharini.
baharini kuna kanisa moja tulikuwa tunaenda. Nikiangalia hapa tuko wengi, sitaki kutaja mtu. Lakini sasa hiyo madhabahu nao haikuwa madhabahu ya sawa, manake nilikuja nikaoleka Meru na hao watoto. Wakaenda Meru, mimi nikabakia niko huku. Yule mama akaniambia nitoe dhabihu tumkomboe huyu mtoto. Nilitoa pesa 7,700 ndo ikawa wasi. Na kwa ile shamba kule Meru kuna miraa. Mtoto akafunga manywele yakawa yako hivi na akaanza kuchonga. Nikaenda kuwachukua Meru, mtoto alikuwa amepasuka midomo huku hivi, kakula miraa. Sasa nikawa nashindwa, nikachukua nikawaleta. Alipokuja akaniambia hizi ziomba tena bila pesa. Nikatoa tena wote wawili pesa nikatoa, wakafanyiwa tena deliverance na hakuna kitu ilitokea.
Sasa unaona? Yaani sasa ukisikia anahuzunika ni vitu kama hivi. Hii ndio ni huzuni hii. Yaani unatozwa pesa na pasta na mtoto anakulishwa miraa. Ni sawa.
Yeah.
Usitaje kanisa na usitaje pasta.
Sitaji mtu.
Waachie Mungu tu. Mungu ndo anawajua.
Mimi na mimi nikawa nimewekwa hiyo roho. Sasa hii kama nakuja kila Jumapili nashukuru. Nashukuru tena Mungu sana. Na mimi tukawa tunaua na yeye mwenyewe ndo kiongozi na upanga wa kuua, tulikuwa tunaua. Na tulikuwa wengi pia.
Ulikuwa nabii wa kuu.
Nilikuwa nabii hata hizo nguo kuna siku nilikuja nikaziacha hapa na hizo
Zile nguo tulizozichoma zikatoka sijui zilitoka damu damu.
sijui zilienda wapi. Mimi nilikuja alafu nikakimbia.
Tulizichoma, tuliletewa madera hapa. Hata si nguo ni dera. Maanake ni nguo nyeupe alafu nyingine sijui ya yellow, sijui imeshipi.
Mshipi ni mwekundu.
Sasa ile hebu ilikuwa ni ya nini ile? Tunataka kuelewa. Ilikuwa ni ya nini ile nguo? Ya malaika.
Nguo za unabii hizo.
Za unabii.
Nguo za unabii.
Za malaika yani.
Za malaika.
Malaika anavaa nguo. Akakupatia wewe malaika.